Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hali ya kuwa hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika hadithi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi kama hini atuelezea uhakika wa mambo, na ameeleza jambo moja baada ya moja katika mambo ambayo kwamba yawasumbua watu, ili itujenge imani tuwe na uhakika kwamba mambo yote ilayhi yarji'ul amru kulluhu fatawakkal alayhi, kwake yeye Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, kila kitu cha rudi kwake yeye, kumtegemea ni yeye. Tulielezea kwamba ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaituhu fastahduni uhdikum. Kisha tukaja ya ibadi kullukum jai'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sote tuna njaa, na njaa ni kilma ambacho kwamba kina maana mapana. Kuna wenye njaa ya chakula, kuna wenye njaa ya pesa, kuna wenye njaa ya afya, kuna wenye njaa ya stara, kuna wenye njaa ya wana watoto, yani njaa ya, kuna wenye njaa ya vyeo, kuna wenye njaa ya elimu. Njaa yaingia katika vitu vingi sana, lakini sisi tumezoea njaa ni kula, njaa ni kunwa, na njaa nasikia kunywa soda, na njaa nasikia kunywa maji, na njaa nasikia kunywa juice, na njaa nasikia kula wali. Lakini njaa ni kilma ambacho kwamba kichaingia katika kila nyanja ambayo kwamba wewe waweza kuhitajia nyanja kama hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kullukum jai'un, jueni hata ukajiona wewe unao chakula, unao mavazi, unao afia, unao elimu, unao bahati, unao sijui kazi, unao kampuni, lakini hakika kullukum jai'un, bila istithna, kulli, kila kitu jai'un, kina njaa. Bila ya taufiki ya Mwenyezi Mungu hakiwezi kushiba. Fastat'imuni, nitakeni mimi niwalishe. Yani maana yake nitakeni mimi niwashibishe. Si kila unachokila cha kushibisha. Kuna wengine mauti yao kwa kile wanachokila kikakusonga ikawa ndio ule. Na ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah asema, ajibtu liman yatakabbaru ala Allah, mimi namshangaa mtu kuwa na kibri. Wa huwa alladhi yaqtuluhu ash-sharq, naye ni yule ambaye kwamba Inamuua yeye ni tama la maji. Tama la maji, we mwenyewe ukaagizia, nipe soda, lete, fungua koku tena donge, ukiweka umepigwa ngumi na Tyson, soda umeinunua mwenyewe. Subhanallah, tama tu. Taktuluhu sharq, yamuua yeye kupaliwa, kusongwa. Wangapi wamekufa kwa kinwa chai? Ambaye alikuwa kwa miskini, alikuwa yonwa chai, ampaliwa tu puani mara ule. Sasa si kila unachokila kinashibisha, kingine kinaua, kingine kinakutia maradhi, ukabaki tena ni food poison, au sisi Waswahili tukasema degi. Ala kulli hal. Sasa lakini ukilishwa na Mwenyezi Mungu, oho, hakina wasiwasi. Fastat'imuni, takeni mimi niwalishe. Mukitaka kwangu mimi kiuhakika, ut'imukum, hapo kwa hapo na mimi nitawalisha, sababu mimi nina tabia. Mwenyezi Mungu asema mimi nina tabia, atakaye humpa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya riziki ametutoa shaka kila aina njia, lakini bado binadamu wingi huishi kwa shaka, na wenyewe watuambia man shakka fi rizqi fakaannama shakka fi raziqi, yoyote atakayekutia shaka, nitapata wapi, nitakula wapi, kama amekuwa na shaka Mungu atanipa vipi? Hiyo ndo maana yake. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lao ingekuwa nyinyi mwamtegemea Mungu kisawa sawa bila wasiwasi. La mtu akwambia bwana wewe una kazi gani? Ambia mimi kazi yangu kumtegemea Mungu. Ehe, ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, tukimtegemea Mungu kisawa sawa natija yake atuambia la razakakum kama yarzuqu tayr, atawaruzukuni nyinyi kama namna anavyowaruzuku ndege, nyuni, makurabu, ndiwa, madushi, kengewa, kunguru, sijui nani. Ehe, huruzukiwa vipi hawa? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yaghdu khimasan wa yaruhu bitana, asubuhi utoka wale wanyama wale ndege wale, asubuhi utoka, wenda wapi? Mimi juu langu kutoka na yeye ni lake kuniletea, kunilekeza nende wapi, nende wapi. Huwezi kuona makurabu asubuhi wametoka hao, leo wenda Sarigoi, leo nkula Sarigoi. Yeye tatoka tu. We una plani gani? Mi muhimu, Waswahili kwambia gula kutanga lina baraka, yani we toka shamwatie Mungu. Ndo wale wavuvi kwambia shikaita nami nishike ita kaachi chumwatie Mungu, manake we shika pembe hiyo na mi pembe hii, katikati tumwatie Mungu. Sasa atakachokukuletea haya, subhanallah. Sasa Mtume swalla sallam atupigia mfano kwamba wale ndege hulala usiku, asubuhi wakatoka hawana chochote matumboni, lakini jioni wakirudi wameshashiba. Nani alowekea? Nani alowapa? Nani alowasababishia? Subhanallah. Sasa katika masala ya riziki utaona Mwenyezi Mungu mpaka akatwambia wa fis samai rizqukum, riziki yenu yatoka mbinguni. Innahu la haqqun mithla ma antum tantiqun, hilo ni kweli. Kama nyinyi mwajua ni kweli, nyinyi mwazungumza, basi na mimi nawaambia ni kweli, riziki zenu ziko mbinguni. Na maana kuambiwa riziki ziko mbinguni, ujue hakuna awezao kwenda mbinguni akaitukua akakuletea. Na ndio Waswahili wakasema kama waijua kaizibe. Maanake kama waijua tundu yangu ya riziki, nenda ukafanya nini? Ukaizibe, maanake yatoka kule juu.
Hakuna weza kufikia, ni mpaka yeye akuteremshie aloiweka. Sasa ni wewe umlainishe yeye akuteremshie, usimlainishe huyu wala huyu, mlainishe yeye. Ukimlainisha yeye, yeye ajua ni kwa njia gani atakuletea. Subhanallah. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam, safari moja alimuona ndege kipofu haoni. Huyu atakula vipi? Nga mwanadamu atalishwa? Kipofu huyu. Ndege haoni. Mara kuna ndege upita amebeba chakula, akifika kwa ule kikamwangukia, kaangukia mdomoni kwa huyu ndege ambaye ni kipofu. Mwenyewe ule atoka kuzengea, kikaja kikamwangukia huyu. Subhanallah. Angalia, hata kipofu Mwenyezi Mungu ajua ndiye namna gani ya kumpa. Subhanallah. Akhi, mambo ya Mwenyezi Mungu ni ya ajabu. Ule mshairi mmoja alisema katika nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa kipofu hutembea barabarani asiteguke na mwenye mato akaingia ndani ya shimo. Subhanallah. Pale pale alipopita kipofu, wewe ukaenda ukateguka hapo. Ule kipofu, nani alomfanya ule kipofu apite salama na wewe uanguke na mato yako? Subhanallah. Miti Mungu ameiumba, mingine utungu, mingine tamu. Nyoka mempa sumu, ile sumu uketi ndani yeye haimkeri, yeye haimdhuru, lakini ikimfikia mwingine madhara makubwa. Subhanallah. Mambo ya Mwenyezi Mungu ni ya ajabu. Fastat'imuni, yani nitakeni mimi niwalishe, ut'imukum, kwa sababu yeye inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil almatin, amejipa sifa hiyo. Yeye ni arrazzaq, mwingi wa kuruzuku, si raziq, arrazzaq, mwingi wa kuruzuku, dhul quwwa, tena mwenye nguvu. Matin ni nguvu zaidi, yani nguvu nguvu. Subhanallah. Manake hakuna kinachomshinda Mwenyezi Mungu kukiruzuku kabisa. Utaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowasakhirishia hayawani tofauti tofauti. Ukiona pale hakunyeshi mvua, ujue sasa ndio wakati wa kuvuna hayawani ambao kwamba watakachaka. Ukiona mvua sasa ni wakati wa kuvuna hayawani ambao kwamba wataka mai. Kila mmoja amempangia wakati wake. We binadamu ndio uifanya una akili sana, hakunyeshi. Kuna mipango, kuna nidhamu. Sasa ni wakati wa kitu kadhaa, sasa ni wakati wa kitu kadhaa. Sasa ni wakati wa miti kufunga. Kuna miti hufunga, ukaiona imeputuka mayani, haili siku zile, haili, funga kwa idadi ya siku zake. Mara ikaya mvua, ukaona miti yote tayari yana majani, wafula. Sasa wamefuturu, Idi kutayari kwao kula tu sasa. Subhanallah, subhanallah. Ila tabia ya wanadamu wamezoea kutegemea sababu. Wanadamu wamezoea kutegemea sababu. Si vibaya kutegemea sababu, ubaya ni kumsahau aloziweka sababu. Mwanadamu yatakiwavo ni ategemee sababu. Nifahamuni vizuri hapa, nifahamuni vizuri hapa. Ni utegemee sababu kama kwamba ile sababu ndio kila kitu. Yani wewe bila sababu huwezi kufanya nini? Huwezi kula, huwezi kuishi. Kisha umtegemee Mungu kama kwamba hakuna nini? Sababu. Na maana ile sababu isikutukue ukaona ndio kila kitu.
Ujue kila kitu ni nini? Mungu. Lakini wewe wamsimamia Mungu, wamtegemea Mungu na huku umesimamisha nini? Sababu. Lakini isikutukue ile sababu ukaona ndio kila kitu, bila hii hakuna kitu. La, kwamba mimi nimeamrishwa kusimamisha sababu na yule aloziweka hizi sababu, lakini sio sababu zinaonisababisha mimi kwa hii sababu kuwa nimepata sababu ya kupata riziki. Ha. Ni kwa kumtegemea kwangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna bwana mmoja alikwenda msikitini, imamu kila akimaliza kuswali akitaka kutoka, uone yule bwana ameketi. Siku ya kwanza, siku ya pili, mbona huyu hatoki? Huyu hula wapi? Si kuna watu tabia yao ni hiyo, yeye hutaka kujua tu huyu hula wa, huyu upata wa, huyu nani amleteao, huyu nani amtumiao, mbona uvaa kanzu nzuri, mbona uvaa kofia nzuri, kuna taikuni gani? Ule bwana akamuuliza ule imamu huyo wa msikiti, bosi, mimi kila nikitoka huko hata hapa na nikija msikitini wewe uko ndani ya msikiti. Kaambia yeye, mimi napenda kuketi itikafu. Kamwambia, na chakula nani akupae? Kaambia hivyo hivyo tunaishi. Bwana. Hata mama sala kuketi itikafu bwana wewe, toka ukazengea riziki. Siku ya kwanza, siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu yule imamu akawa mkali, bosi, dini haikuja namna hiyo. Akamwambia, la, kuna jirani yako Myahudi hapa amenidhamini, ameniambia kila siku asubuhi aniletea mkate na usiku yule. Kama ni hivyo sawa. Akamwambia, bwana, afadhali usiswalishe watu. Nilipokuambia mimi mmemtegemea Mungu uliniambia nitoke. Nimekwambia sasa na mmemtegemea Myahudi, sema sawa sawa. Kuna haja kuwa imamu wewe, nataka zengee kazi ufanye huko. Dhamana ya Mungu kwako haina nguvu. Dhamana ya Myahudi kwako imekuwa na nini? Na ni tuko Waislamu wengi. Umeona ustadhi, ustadhi una tukutuku wewe, angalau una bodaboda, waishi vipi ustadhi wewe? Kwa kudra za Mungu. Ustadhi, kudra za Mungu bwana. Yaani uamini kudra za Mungu. Basi mimi nieshewe na fulani. Oh, hapo umesema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Yatakiwa tuwe na thika na Mwenyezi Mungu haswa katika masala ya riziki. Wala usibabaike kumuona huyu kwa nini huyu ana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wanufadhilu ba'dahum ala ba'dhin fil ukuli, tunafadhilisha baadhi yao kwa baadhi katika ukul, kula. Lakini hii si dalili yoyote kwa Mwenyezi Mungu. Muhimu, walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdhila. Kufadhilishwa bora ni huko akhera. Ama hapa kwa wewe chakula ukipata kwa wingi si muhimu. Haimaanishi anayekula sana, mwenye vyakula kila aina apendwa na Mwenyezi Mungu, wala asopata chakula hapendwi na Mwenyezi Mungu. Mtume swalla sallam alikikaa siku mbili siku tatu kwake hakuna chakula. Uko anayependwa, uko aliyependwa na uko atakayependwa kama mtume wetu Muhammad swalla sallam? La wallah, hatotokea. Lakini aliketi akawa hapati chakula. Na hapa tunataka tuone kwamba usiwe na wasiwasi wewe ukiwa wajiangalia, alhamdulillah, mimi siati swala, mimi simsengenyi mtu, mimi sijadhulumu mtu, mimi sijafanya nini, mbona lakini riziki yangu iko ina shida, nimerogwa. Manake siku hizi kila mtu jambo moja la pili amerogwa, jambo la kwanza la pili. Yani sisi tumekuwa twaogopa uganga na waganga kama nini. Ustadhi, wengine atakwambia haswa bwana, ustadhi, hebu niangalilie bwana, mambo yangu yalikuwa yaenda vizuri, mambo yangu yalikuwa yamenyoka, sijui nani bwana, nimepata hasadi gani, sijui nimerogwa na nani bwana. Hujarogwa. Mbona ulipokuwa mambo yaenda mazuri kuna na ustadhi, nitaka kuna sadaka nitaka nikupe ya kushukuru Mungu. Mpaka mambo yameenda msobe msobe, sasa ustadhi niangalilie.
Uangaliliwe nini? Kuna watu kurogwa, kuna na watu ndoto. Wao kazi yao kuandama ndoto tu. Ustadhi jana ninaota, ustadhi jana ninaota. Sasa we ukiota ni mtume, ndoto yako kweli tu mwaka mpaka ipate wafasiri? Ye kila siku naota hivi, naota hivi, na takaambiwa kama ule mume na mke, mke alikuwa akimtiriri mumewe kila siku, mume wangu kuna mashuga ya nkuja yauzwa 20,000. Ha, shuga 20,000 lina AC ndani? Wallahi si wazimu tena ono, uvae shuga 20,000 kisha ukishikwa na tukutuku likikukatia sisi kesi. Sasa kila siku ule mwanamke umwambia mumewe, mume wangu tafadhali nunulie. Siku hiyo mke akaona ngoja, mume wangu jana ninaota unanunulia shuga bwana. Amwambia na kesho utaota umelivaa. Usiwe na wasiwasi. Leo si umeota umelinunua, ngoja kesho ukilala utaota umelivaa. Wallahi watu wengine kukaa wao meota ili meota ili meota ili meota ili basi. La, masala ya riziki si kipimo cha uchamungu wa mtu kwamba khalas riziki yake enda sawa sawa, kwamba huyu apendwa sana na Mungu, riziki yake na matatizo matatizo. Ila ukijiona wewe waishi kwa riziki ya haramu, yua hakika Mungu hakupendi. Siku hizi alhamdulillah niko kaunti pale, pata potea sikosi kwa siku 1000. Na alhamdulillah. Ukimuuliza hiyo 1000 umeipata vipi? Siwajua tena ya baba. Majembe majembe, haya majembe ataona kukukatakata huko. Siku hizi mimi nimekuwa traffic. Alhamdulillah, ngametiwa barabarani, sirudi nyumbani patupu. Kwa pata potea kosa kosa 3000 umerudi nazo. Haya, hukurudi nazo ndo wendao nazo kiama hizo za kula. Wewe riziki ukiona wewe wala haramu wala pesa za msikiti wala senti za wakfu wala senti za mayatima, hapo muogope Mungu. Lakini la, wewe wafanya ibada sawa sawa, tena wafunga Jumatatu na Alhamisi, lakini bado riziki shida, usijitilie wasiwasi. Mtume alikuwa ni bora kushinda watu wote na riziki yake ilikuwa wasiwasi. Anena afturu yawman wa ajuu yawman, afturu fa ashkuru llaha, nile nimshukuru Mwenyezi Mungu, wa ajua fa atadhakkaru almasakin, na nishikwe na njaa nipate kuwakumbuka wasokuwa nacho. Angalia, angalia, angalia hikma hiyo. Nasema ataka siku akishiba ili apate kumshukuru Mungu, na siku akishikwa na njaa ili apate kuwakumbuka maskini wasokuwa nazo. Wewe siku zote mtana kwa tena una na menyu. Sema kuanzia lini hatujala sima? Kesho sima. Tena na vijana wakwambia basi hatutaki sima bwana, ba tuko boarding. Kuna vijana hawajaliwa umri wao kula sima na maharagwe. Watoto wako utakaowafundisha siku nyingine hakuna chakula usiku, hata kama unacho waoneshe siku nyingine kwamba kukosa ni pati katika nini maisha. Si wazoeshe wewe kila siku, leo mtakula nini, leo tutakwenda hoteli gani, leo tuende wapi usiku. Hey. Takiwi namna hiyo. Leo mwambieni tutakula njaa leo, hakuna kula chochote leo hapa. Leo watu walale, wapate kujua kwamba moja katika maisha ni kukosa. Sasa ndugu zangu, tahadhari uwe wewe riziki yako yapitia ndia za haramu. Tahadhari, ogopa sana. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Sanastadrijuhum min aidhu wa umli lahum, wape muda tu, atie apate kupata kwa huyu 50,000 kwa huyu nini. Inna kaidi matin, timbi zangu hatari sana. Mungu auleso mpenda umfungulia milango ya haramu. Subhanallah, akamfungulia milango ya haramu, ikawa akishika Qur'ani haionei ladha, akisikia darasa mawaidha hayasikii ladha, akisikia mauti hayasikii ladha.
Akisikia dhikri hasikii ladha, sababu ya kula haramu. Haramu haiwezi kukupa tamu katika ibada kabisa, kwa sababu kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, nyama yoyote itakayokumea kwa chakula cha haramu, kwa mali ya haramu, ni kama nyama. Ona wale wachomaji mishakiki, ile nyama huipaka nini? Huipaka nini? Mafuta. Ukipaka mafuta, basi ule moto wafanya nini? Waitaka. Sasa na wewe ukila haramu upaka nyama, upaka mwili wako mafuta, utaki, hata ukawa kama mimi umeipaka mafuta, yaani sina mafuta mimi, utakwenda kuyaona siku hiyo. Tahadhari na kula haramu, tahadhari na kula haramu. Na angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatari ya haramu alituelezea katika hadithi, mtu ambaye kwamba akiinua mikono hutakabaliwa na mtu hata akiinua mikono hatakabaliwi, na wafanana katika mambo. Watu wawili wafanana, ukiwaona wafanana, mmoja akiinua mikono utakabaliwa, mmoja akiinua hatakabaliwi. Akatwambia ruba ash'atha aghbara madfu'un bil abwabi dhi timraini law aqsama ala Allahi la barrahu. Wa kwanza, henda ukamwona mtu mchafu, ash'ath sha'tha, yeye zimekundana, aghbara, mzima vumbi, madfu'un bil abwabi, akikusimamia kwenye gari, hey, ondoka ondoka, ukashika na pua. Kengine wana jeuri, hey, usiniharibie siku yangu. La haula wala quwwata illa billah. Subhanallah. Kamwona mwandani wake akamdharau, madfu'un bil abwab, akisimama milangoni mwa watu hufukuzwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu lau aqsama ala Allahi la abarra, lau ataapa kwa Mwenyezi Mungu jambo fulani, aseme leo kutanyesha mvua, wallahi kutanyesha mvua, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu ana cheo, kwa waja hathaminiwi, lakini ni mchafu wa mwili, lakini ni msafi wa roho. Wangapi leo ni wasafi wa miili, lakini nyoyo zao chafu? Kama alivyonena Waswahili, roho ya nini? Ya korosho. Nyingi roho za korosho nyingi. Kuna watu ukiwaona mashallah wapendeza, lakini hawana clean heart. Na clean heart, roho safi, ndiyo kitu peke yake kinachofaulisha siku ya Kiyama kwa nasi ya Qur'ani na kwa matakwa ya mitume. Wala tukhzuni yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun, mali hayana faida, mali hayatakuokoa wala watoto. Kwa sababu gani watoto? Hakuna wanaopigana juu yako wewe kama watoto wako. Ni urongo, hakuna weza kushinda watoto wako. Na ndio kawa mtu ikiwa watoto wake wamempiga vita, uambiwa ule ni mwisho. Hata watoto wake pia wako kinyume na yeye, manake watoto kawaida ndio wanasimama na wewe kidete. Sasa Nabii Allah Ibrahim amwambia Mwenyezi Mungu, yauma la yanfa'u malun wala banun, ikiwa mali hayatofaulu, wenye mali msiyategemee mali, sio mali yatakayokufaa siku ya Kiyama, wala sio watoto. Kitu gani basi kitakachofaa? Illa man atallaha biqalbin salim, illa ule atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu na moyo wake safi, hajui kugombana na mtu, hajui kumvundia mtu heshima, hajui kumtukana mtu, hajui kumdharau mtu, hajui kumteremshia mtu cheo chake, hajui, moyo wake safi. Sasa Mtume swalla sallam atupigia mfano kwamba kuna watu nyinyi mwaona wachafu, hawana maana, lakini kwa Mwenyezi Mungu wanao maana, kwa sababu roho zao safi. Kisha akatupigia tena mfano wa pili, akatuambia ruba ash'atha, hivyo hivyo hadithi, aghbara dhi timraini yarfa'u yadayhi. Huyu wa pili vile vile mchafu kila kitu, akisimama mbele za watu hufukuzwa. Ilikuwa naye ataka akiinua mikono ajibiwe, lakini akasema yarfa'u yadayhi, ya Rabbu ya Rabbu ya Rabbu ya Rabbu. Akluhu min harami wa mashrabuhu min haramin, Wa malbasuhu min haramin wa ghudhiya min haramin fa anna yustajaba lah. Subhanallah. Amenyonyeshwa kwa haramu, amelishwa haramu, amelishwa haramu, amevalishwa haramu. Vipi dua yake tatakabaliwa? Angalia viegezo vya kutakabaliwa dua vyote anavyo, lakini kwa kuwa chakula chake, chakunwa chake, mavazi yake, malazi yake ni ya haramu, ikamkataza dua isifanye nini? Hawewe nguo safi. Maana katika moja ya sababu kubwa za kuombewa dua kutakabaliwa ni kuwa wewe ni uko kwenye hali ya umaskini, hali ya udhaifu, hali ya unyonge, hali ya udhalilifu. Ni haraka wewe ukimwona ule mtu mchafu akija kwako akikuomba, ule dua yake ushinda shekhe yoyote. Narudia tena, na Sheikh Izudin takazunguo, mzenge mtu mchafu, mpe tu 200, mwambie bwana niombe Mungu na matatizo yangu, inshallah Mungu akutatulie. Asi akakwambia Mungu akuzidishie. Jamanini, hizi ni nafsi za hadithi. Lau aksama ala Allahi, akiinua mkono, maana yake Mungu haurudishi patupu. Usizengee shekhe, zengea wale wachafu wachafu wazungukao wakalabofulo kwenye maya ya taka. Naomba na mimi Mungu, Mungu akupe. We kalale raha mustarehe. Bora tu awe hakulishwa haramu, hakunywisha haramu, hakuvalishwa haramu. Kigezo kikali cha kukataza dua zisitakabaliwe ni kula haramu. Sasa wewe wala haramu na nguo zako safi, haya, kuna cha dua hapo? Omba hata kwenye sijida. Haramu, riziki ya haramu, tuogope. Kama kuna kitu tukiogopa ni riziki ya haramu. Sikiliza, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa kuna mabwana wawili. Kila mtume akimaliza kuswali swala alfajiri sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale watu wawili huinuka wakatoka. Kama kaida yetu hapa, kuna watu wengi wakimaliza kuswali mwambie fa idha qudhiyati salatu fatashiru, basi yeye atakwambia hilo, fatashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Baada ya hapo Mungu amenena hii, wadhkurullaha, mtae Mungu sana. We humtai kwake, utamtaya kwako? Hela jambo la kuingia akili. We huwezi kumtaya Mungu kwake nyumbani, utamtaya kwako? Na we kuna TV ya kungojea nchi 70, sijui nchi 80. Kuna kipindi hicho cha Nguloiye Fariha, ndio Sultana, sijui siku hizi ni kipi? Ha? Premier League. Kuna zipindi ushinda hizo Premier. Zamani zipindi zilikuwa za wanawake, siku hizi wanaume mashabiki zaidi kushinda wanawake. Yale mambo ya kike mengi yamezunguka ya kiume, usabasi, umbea, kuteta, kueneza habari, zipindi yote yamekwenda kwa wanaume. Wanaume wana zipindi. Wengine mekosa kuangalia nyumbani. Mimi nimemwona mtu angalia kipindi ndani ya msikiti, uko kwenye shughuli. Bana, ona boss, waangalia hii sherehe ya msikitini live, anaambia akinionyesha uona imeandikwa Azam. Mbona ni Azam? Naambia ni kipindi changu, angalia hapa hapa. La haula wala quwwata illa. Sasa afadhali ungeketi kule ukasikitika hukwenda msikitini. Wajua saa nyingine afadhali ungekuwa nyumbani ukasikitika hukwenda wapi, kuliko kuwa msikitini na wewe wafurahi uko zako wapi? Nyumbani. Sijui mmenifahamu? Afadhali ungeketi nyumbani ukasema, Allah, harusi nipita, dhikri nipita, maulidi nipita. Afadhali wewe uko nyumbani lakini watamani nini? Msikiti, kuliko uko msikitini na wewe watamani uweko wapi? Miskini. Watu wengine henda mahala na wakakoseshwa thawabu. Yeye uko msikitini na hana thawabu za msikiti kwa sababu akili yake, moyo wake uko wapi? Uko nyumbani. Na ndio Mtume akatwambia warajulun qalbuhu muallaqun, hakusema na mtu aliyoko, moyo wake uko msikitini.
Idha kharaja ila suq hatta yarjia, akitoka kwenda sokoni, yeye enda sokoni, lakini moyo ameuata wapi? Kuliko wewe umekuya msikitini na moyo uko wapi? Sokoni. Saizi si wateja hawa wapiganiao saizi. Angekuweko yeye ungefanya biashara nzuri. Fanya biashara na Mungu hapa. Sasa muhimu sana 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 kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo la riziki, kukimbia kula haramu. Tukimbie haramu mahma kallafat thaman, kwa thamani yoyote usifurahie haramu. Ehe, nilikuwa nikielezea kisa cha Mtume swalla sallam, nilikuwa natafuta ni wapi. Sasa wale watu wawili wakimaliza kuswali alfajiri ya homo, yani hutoka brr. Mtume swalla sallam likawa la mkera lile, mbona watu ukaa wakaeta wakasoma dua wakasoma Qurani, hawa mbio toka. Sikiza kwa makini, sikiza kwa makini. Jamaa wakapelekewa habari, hey, hey, mna habari nyinyi? Mtume amewauliza sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sema mbona wale watu wawili kila wakimaliza kuswali alfajiri hutoka kwa haraka, hawaketi kama wenzao? Wale wakabidi waje wajitetee. Sasa mmoja akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni maskini, mke wangu hungoja hichi kitambi nilovaa, nikimaliza mimi kuswalia nimpekee na yeye ajifunge, yeye ana nguo ya juu lakini ya chini hana, hubidi mimi nikae chumbani tupu. Si lazima tupu, yani kuna na tupu kwamba tupu tupu, pengine amevaa boxer lakini shahidi ni kwamba kile kitambi anachoswalia yeye ndio anayempelekea na nani? Mkewe. Subhanallah, angalia watu walivyokuwa maskini. Yaani akimaliza afanye haraka, kwa sababu swala ni alfajiri, amuwahi mkewe kabla alfajiri haijafanya nini, haijatoka, na ili na mke wake apate nafasi ya kuswali. Mtume swalla sallam akamwambia, mithluka yu'dhar, ikiwa sababu ni hiyo, udhuru umekubalika. Haya, na wewe mwingine njoo. Sikia hapa, hapa ndipo mpatakapo mimi na wewe. Sema ya Rasulullah, mimi nina jirani Muyahudi. Jirani yangu ni nani? Muyahudi. Wajua maana akisema Muyahudi? Ha? Wajua maana akisema jirani yangu Muyahudi, maana yake nini? Maana yake yani mimi jirani yangu ni adui ya nani? Ya Uislamu. Tuko hapa? Lakini huyu adui ya Kiislamu kwenye boma lake kuna mtende, na ule mtende haukumea sawa sawa, umelalia upande wa kwangu. Mtende ni wake, lakini tende zaanguka kwangu, na siku za tende, zile tende ziloiva usiku zote zaangukia kwangu. Sasa mimi nakimbilia nikimaliza kuswali kuzitukua zile tende ziloanguka nizipitishe nizirudishe kule, kwa sababu watoto wangu wasije wakainuka wakaenda kufanya nini, wakazila. Mali ya Meru hayo, alokuambia mali ya Muyahudi, tende hukuziangua zaanguka, watakaokula ni watoto wadogo, lakini maadamu ni mali ya haramu, sitaki watoto wangu wale haramu. Wewe utakuya haswa na haramu. Ambaye mke wangu leo kuna zare leo, mmelipata bunga moja, mmelitia acid ya mato, manake mitanga tufuta siku hizi. Mmempata bunga moja, mmemtia acid ya mato, mmelikomboa alfu, mmemtia choo cha kike, amekutia wewe. Ule kijana mmoja alimkoni babu yake, sijui ni ami yake, ardhi, akabadilisha badilisha, ambia nyinyi wazee kaeni, tushakutia masala. Akamwambia sawa, umenitia masala duniani, lakini mimi huko nitakutia asidi, utajua. Si wewe waona umenitia masala hapa? Hakuna neno, mi bado huona, lakini mambo mimi nakusubiria huko. Na wengi huona wametia wendani wao choo cha kike, lakini wameingia wao.
Tukua mali ya watu, mali ya umma. Alokuambia mali ya umma wewe una haki kuyala nani? Utataka vipi kutoka kwenye dhulma kama hizo? Kuna kazi si za kupiganiwa, kuna kazi za kukimbiwa ukazikimbia, kama namna unavyokimbia simba na zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man hama haula alhima yushaku an yaqa fihi, ukilisha karibu ya boma weza ukaingia ndani ya boma kisha ukala sikujua. Kwa nini kujipeleka pale? Wale ambao ni maaccountant wawe makini, hatari. Haramu, haramu ni mbaya sana. Na ndio Mwenyezi Mungu akatangaza katika hadithi Mtume kutuambia, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mungu ni mzuri, hakubali la kizuri. Sio wewe upige dharba mahala ulenda umra, nenda mara 100, nenda kwa miguu, hakuna cha umra. Mungu hataki umra ya haramu. Nyi muketi mule marigi, sijui ndo ankulaia hiyo, mule triki, mule nini, mkusanye mali za watu, mali za watu, kisha oh, tukuane mwenda umra. Alokuambia nani? Mungu hataki ila halali. Innama yatakabbalu Allahu minal almuttaqin, wale walomuogopa wakafanya vitu kisawa sawa. Tuogopeni haramu, itatukosti, inatukosti na itatukosti mbaya sana. Na ndio ukaona dua zeo leo watu uomba mivua, uomba nini, hakuna kitu. Haramu zimekithiri. Kuna bwana mmoja alikiitwa Abu Yazid al-Bastami. Huyu ni mcha Mungu sana. Huyu Aba Yazid al-Bastami alikuwa kuna msikiti henda kuswali naye hivyo hivyo. Ule imamu siku hiyo akamwambia, mimi nakuona waja mapema msikitini, wachelewa kutoka, yaonesha huna kazi wajishughulisha nao ya kukupa riziki. Riziki wapata wapi wewe, watoa wapi? Akamwambia, ngoja mwanzo nilipe zile swala zote nilikuwa nikiswali nyuma yako, kisha ndo nikujibu. Kumbe wewe imamu mzima na unashaka na Mungu? Kwani mimi nimeumbwa na nani? Si ni Mungu? Na Mungu amesemaje? Wama min dabatin fil ardhi illa ala Allahi. Kuna bwana mmoja alisema, wallahi lau kutatolewa tangazo mbinguni liambiwe kuanzia leo watu wote ulimwenguni watakula kwa Izudin, hata sina stress. Kwa nini? Sema baada ya neno Mungu amesema illa ala Allahi rizquha. Ya nini mimi nijiweke stress? Kama ile dhamana ilikuwa imewekwa. Watu leo nchi hudhaminiwa na World Bank, tukasema imeukacha ile. Dhamana ya Mungu, stress hiyo ya nini? Asema wallahi lau kukatolewa tangazo mbinguni kwamba watu wote ni jukumu langu mimi kuwalisha, wala sitobabaika hata kidogo. Leo mtu kwambia maisha magumu, anataka tupange uzazi. Ha? Wapanga kizazi kwa ajili ya kwani hao uliowalisha uwalishao wewe ona wewe. Wewe ni transit tu yapitia kwako, lakini si wewe. Wana Waswahili kwambia kila ajaye huja na riziki yake, kila ajaye, na haondoki mja ila baada ya kuikamilisha ile kile aloandikiwa. Katika hadithi iliyokuwa sahihi, isnadi yake ni hasan, Mtume swalla sallam asema Mwenye kusema kila asubuhi, akiyepambaukiwa asubuhi akasema maneno haya: Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini wa anta tumituni wa anta tuhyini wa anta ala kulli shay'in asbahna wa asbaha almulku lillahi walhamdulillahi. Huna kitu chochote utakachokiomba baada ya hapa ila Mwenyezi Mungu atakupa. Kila asubuhi tunaona nafasi ya kumtaja Mungu asubuhi. Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini wa anta tumituni wa anta tuhyini, malizie wa anta ala kulli shay'in qadir. Huna kitu utakachokukiomba ila subo. Unajua maana subo? Yani utajibiwa. Na katika mujarabati kuna vitu vaitwa mujarabati, ni vitu watu wamejaribu. Ajabu, leo ukimwambia mtu kuna dua fulani ukiisoma husahilisha kupata riziki, mwambia Mtume amefanya. Lakini ukimwambia mtu ukipiga vaksini kuzuia na corona, hakuulizi Mtume alipiga. Subhanallah, subhanallah. Ya akhi, mimi nikupe kaida moja. Maadamu Mtume hajakataza, maadamu malam yakun shirki, si shirki, fanya wewe lolote, eta dua yoyote, siku yoyote, muhimu usiseme hini ni sunna. Sunna mpaka iwe kuna nini? Hadithi. Wewe wataka kuleta dua yoyote, wakati wowote, saa yoyote, siku yoyote, maadamu haijakatazwa leta. Si lazima ujue, je, Mtume alifanya? Sijui mmenifahamu hapa. Maana kuna watu hivi sasa wamekuwa hupiga nduru, hey, kuna istighfari za Rajab Mtume hakuleta. Mtume hakuleta, Mtume amekataza? Basi hakukataza. Mimi nimesema kwamba ni sunna imepokewa kwa Mtume, sijasema. Mimi mwenyewe tunataka kuleta istighfari katika mwezi wa Rajabu. Kosa liko? Hakuna kosa. Kosa ni hivi, ni mimi kusema ni sunna kila usiku wa Rajabu kuleta dua kadhaa kadhaa, hiyo tunataka hadithi. Lakini ni uzuri, wataka ete, hutaki achia mwenyewe. Tumefahamu? Ni uzuri. Takhsisi iliyokuwa haramu ni kunena haifai kuleta istighfari la Rajabu, hiyo tunataka dalili. Lakini la, mimi nataka kuleta kwenye Rajabu. Kuna watu hawaendi umra ila Ramadhan, ni kweli si kweli? Sasa ni haramu. Mtume hakunena nenda ni umra, musende umra ila Ramadhan, lakini la, yeye nafasi yake ni wakati gani? Tutamwambia ni makosa? La, la. Kuna watu hawaketi itikafu ila Jumapili, si ndio nafasi yake? Kuna watu hawaifanyi tahajjud ila Jumapili, si ni wakati wake? Makosa ni kunena haifai kuswali tahajjud ila Jumaa. Hapo tutakwambia la, umehusisha. Hii ndio takhsisi iliyokatazwa. Lakini mimi nataka mathalan, mimi kila asubuhi nisome suratu Ra'd, makosa? Kila asubuhi, lakini sijasema ni sunna asubuhi kusoma suratu, lakini mimi mwenyewe nimechagua kila asubuhi nataka kusoma suratu Ra'd, si makosa. Lakini kusema haifai kusoma suratu Ra'd la asubuhi, tunataka dalili. Sasa katika mujarabati, yani zitu wanazuoni waliozijaribu asubuhi, haswa kwa wale wenye biashara, wataleta maneno haya: ya Fatah ya Razak ya Mubdiu ya Muid ya Mughith aghithni. Ya Fatah, kabla hujafungua duka, kabla hujachoma ziazi, kabla hujachoma mishakiki, kabla hujachoma, kabla hujamtia mtu hina, yani wanawake hiyo siwaambii nyinyi. Ya Fatah ya Razak, Ya mubdiu ya muid ya mughith aghithni. Tuko hapo inshallah. Husahilisha kupata riziki, husahilisha kupata na kusoma Suratul Waqia. Hii ni kwa nasi ya Mtume swalla sallam, maftakarat yadun, mkono hauwi maskini. Mtu atakaye kusoma idha waqaatil waqia kila siku, kila siku. Sahaba aliulizwa, wewe umewatia watoto wako mali gani? Akasema nimewatia idha waqaati, sababu nimemsikia Mtume akisema hawezi, mkono hauwezi kuwa maskini mtu kiwa atasoma idha waqaatil waqia kila siku. Ustadhi, mimi husoma sana, mbona sipati? Pia shukuru, huyapata deni. Yaani si kila umuonao ana pesa. Ukipita gari imeandikwa shirika fulani, imeandikwa fulani, imeandikwa, lakini nenda kampatie mwenyewe umuulize, bwana, mashallah una magari mingi, yote kwa loni yale. Ha? Si afadhali wewe? Yaani kuna watu wana makampuni lakini dhiki za benki zimewakoma hapa. Afadhali wewe. Wewe usiku hata usipopata bofulo ukinwa mai utalala, kwa sababu roho yako haina hamu ya kitu. Lakini mwendani wako mpaka na dawa kwa plus dawa juu. Rabbi stara, kesho akiona email imeingia uangalia mwanzo haikuanza na B, manake B huanza benki. Kuna watu wana simu hufurahi wakipigiwa, kuna na watu wana simu ikipigwa uangalia kwa mbali yao. Subhanallah. Na wewe muona tajiri ana majumba ana nini, lakini kumbe yote loan. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu wewe kwa mtazamo wako waona hakukupa ile riziki uitakao wewe, lakini hatakupa deni, shukuru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'un, nyote munandaa, illa man at'amtuhu, illa ule nilomlisha, fastat'imuni, takeni mimi niwalishe, ut'imukum, nitawalisha, mukitaka mimi nitawalisha. Na kuna mambo husababisha mtu kufanya riziki yake ya tabu, yani upate riziki ya shida. Moja ni hii tulioelezea, maasia. Moja katika sababu kubwa ya kufanya riziki iwe ya shida ni maasia. Pili, ubakhili. Ajabu, bakhili huyu, angalia hatari ya bakhili. Bakhili huishi duniani, yeye ni bakhili. Angalia hatari ya ubakhili. Bakhili huishi duniani, yeye ni nani? Bakhili. Lakini akhira haenda kufanywa hesabu kwenye mataikun. Manake pesa alikuwa nazo, lakini alikuwa yeye ni nani? Bakhili. Bakhili hapendwi na watu. Hakuna bakhili apendwao na watu. Bakhili uko mbali na Mungu kwa sababu hatoi sadaka. Bakhili uko mbali na pepo. Bakhili uko karibu na moto. Kwa hiyo mmoja katika isababishao kuwa na riziki ya, yani kubana riziki finyo ni kuwa bakhili. Na ndio kaona Mtume swalla sallam alikuwa akijilinda, Allahumma inni a'udhu bika minal bukhli wal jubni, Allahumma inni a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahra rijal. Kila asubuhi hujilinda asiwe muoga, hujilinda asiwe bakhili, hujilinda asiwe ghalabati deni, kushindwa na deni, deni kumzidi, wa qahra rijal. Qahra rijali ndio huku wewe wataka hutaki utafanya kitu kadhaa, hutaki mboko, wataka hutaki piga sindano vaksini, lazima. Ndio hii qahra rijal. Mungu Mtume alijilinda na qahra rijal, hakuna qahra nisa. Alijua wanaume watakuja kulazimishana, lazima udunge, lazima upime. Hey jamanini, Wataka utaki utatiwa madude ya pua. Ndio haya sasa. Wataka utaki utalipa kodi, wataka utaki, ndo kahra rijal. Mtume alijilinda nayo ubakhili, Mtume ajilinda na ubakhili. Kadhalika kuwapa hapa, wallahi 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 wallahi, kuwapa urongo ni mmoja katika sababu ya kufanya riziki yako ikubanie. Haitakiwi watu saa zote. Kwanza kuna kaida yasema la yutamanu kathirul halafi, haaminiwi mwapaji apaji kila kitu. Wallahi kuna watu wengine pia wallahi ninashiba. Sasa kushiba na wallahi iko wapi? Mwambie basi tusitaki tena. Wallahi wallahi ninashiba. Kadhalika katika inayosababisha riziki iwe ngumu na shida na tabu, au usiwe na riziki ilonyoka ya halali, kutotekeleza zaka itakiwavyo. Zaka siku hizi zaka watu waangaliana, ule huja kuswali hapa, ule hutusapoti, ule ni sunni ni salafi, ule ni la ilaha illallah. Zaka pia zimekuwa na ukenda wewe utafikiri ukiitwa kutukua zaka utafikiri wewe ufungua account, lete namba ya kitambulisho, ndio na kitambulisho chako. La haula wa. Yani mambo yamekuwa mazito. We toa, sema saa nyingine bwana we toa. Unajua wewe umempa huyu mpe. Unajua mimi si lazima nikupe wewe, mimi lazima niwape wale waliotajwa katika Qur'ani, inma sadaqatu lilfuqara mpaka mwisho. Sikumpa basi bwana, nimempa mwendani wako, pole. Ndio mpaka na registration uangalie buku. Waitwa nani? Muhammad Ali, angalia M M M kazi. Subhanallah. Kadhalika kusahau fadhila za Mwenyezi Mungu kwako wewe. Yaani Mungu amekukundua. Kuna watu walikuwa maskini, tulikuwa nao tukiteza pamoja, sasa hivi wamekuwa na zinoti katiti. Kusahau fadhila ya Mwenyezi Mungu, wewe watoka wapi? Wewe tulikuwa kwa pamoja soko la papa tukaenda tukinunua kila siku, sasa hivi umekuwa nyama ya mbuzi na kondoo haitoki kwako, umetusahau sisi na kujiona wewe ni bora, kuona wewe ni hivi ni hivi. Kadhalika atasahuli fi adai alfaraidhi, faradhi huzitekelezi zitakiwavyo, mara waswali mara huswali mara. Hii pia ni moja katika kukuletea riziki yenye ambayo ina matatizo matatizo ndani, ina walakini ndani yake. Waweza kuwa we laweza kuwa jitu haliswali kabisa na ikawa mambo yake bamba, lakini ile riziki haitokuja kwa namna atairidhia yeye siku ya Kiyama. Lazima atakuwa ana riziki mbaya mbaya, riziki mbovu mbovu, riziki zina shubha shubha ndani yake. Kadhalika adamu lihtikami bilquran, wewe katika mambo yako hupendi kujua Qur'ani yasema nini, na ndio matajiri wengi leo hawa. Mimi nauliza matajiri walioko Mombasa wa Kiislamu, ni nani ana PS wa Kiislamu? Huyu amemweka mambo ya sharia tu, akitaka kufanya jambo au atataka fatwa kwake yeye. Mshasikia nyinyi? Pangine ana wasiwasi atampigia shekhe simu, na kubwa zaidi, shukran shekhe. Lakini katika mambo ya business management ana mtu haswa, pangine na alimsponsor kwenda kusoma nde nini, huyu ajua mambo ya yeye, ndio mambo ya advertisement, mambo ya kuweka order, mambo ya kucollect. Mambo ya shekhe na naye na shekhe na misikiti, shekhe na biashara wapi na wapi. Haya, zaka wamekuwa huitolea watakavyo wao, ndivyo sivyo. Biashara huifanyiwa watakiavyo wao, mara ukasikia haya purchase, mara ukasikia kadhaa, Mara ukasikia biashara mara imefanywa hivi, mara hivi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuepushe na mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu atupe riziki za halali. Mwenyezi Mungu atuondoshee riziki za haramu. Kila halali Mwenyezi Mungu atukurubishe nayo, na kila haramu Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Bali yatakiwa alwara, alwara. Yani mtu akikupa kitu sio wara. Wewe ukwenda kutawadha, umekuwa umeosha mara kwanza bado hayosheka, mara pili mtu akikupa jua ya halali ni haramu. Mtu amekualika wali, yua ule chakula chake upika cha halali cha haramu. Kwenye kula wewe hutaki kuyua. Wewe madamu kina chumvi na nini, tena tamu, wali wake mzuri, mtele wake mzuri. Kwenye kutawadha ndio unataka kuosha mara kumi kumi, haiyaosheka. Alikwambia haiyaosheka nani? Wewe una wazimu. Wara ni katika mali. Kwenye mali ndio tunatakiwa tuwe na wara, kumcha Mungu. Jaa fi baadhi al-athar tarku daniqin, kuacha shilingi ya shubha ni bora kuliko kufanya umra 1000. Yani wewe umeata jamaa mashallah ameniangalia pochi nzuri, he, ukamwambia bwana asanta. Kwa nini? Naogopa isije kuwa si haramu, isije kawa si halali. Ni bora kuliko kwenda kufanya umra 1000. Leo sisi ukimbilia, so ukisikia fulani utoa 300 300 huko, na mimi nenda ombiwa. Hey, sikimbilie. Mtu akimbiliza shubha, kimbilia zikiwa ni za halali. Cha halali kikimbilie. Cha shubha ni kile ukikila kisha siku hiyo ndio ona, oe nendeni mimi nitaswali baadaye. Ha? Hakikupi nishati katika ibada. Man akala halalan ata'at jawarihuhu shaa am aba. Mwenye kula halali utafanya ibada utake usitake, utakwenda msikitini kwa sababu ile halali ya kupa energy katika ibada. Waman akala haraman asat jawarihuhu shaa am aba. Na ukila haramu siku hiyo lazima unene, taka akhir hapa. Na angalau ingekuwa ngani akhir tarawih, lakini hiyo akhiri yako ni akhiri mbaya hiyo. Nini? Ile haramu ulioila. Ukila haramu lazima itakuchangamsha kwenye mambo ya haramu, na ukila halali lazima itakupa nishati katika mambo ya halali. Mwenyezi Mungu aturuzuku halali, tena iwe ni halalan tayyiba, halali iliyokuwa mzuri. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Tutapende kutafuta halali. Katika hadithi Mtume swalla sallam atuambia, inna Allaha yuhibbu an yara abdahu taiban fi talabil halal. Mwenyezi Mungu hufurahi anapomwona mja wake yuwasumbuka katika kutafuta halali, yuwafurahi. Aambia malaika, mwangalieni mja wangu, usipende bojobojo, usipende bure bure, sumbuka katika kutafuta halali, na Mwenyezi Mungu yuwafurahi sana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.